Ulimwengu wa ndoto ni ulimwengu ambao ni halisi kabisa, na njia rahisi ya kufahamu ulimwengu wako wa roho ni kuangalia aina ya ndoto ambazo unaota. Moja ya ndoto ambayo ni hatari sana ni ndoto ambayo utaota pengine umelala na nyoka. Kuna watu ambao wamewahi kuota wamelala na nyoka au kuna nyoka pembeni na ametulia, hana shida na wewe, ni kama mna urafiki. Okay. So kuna ndoto pia unaweza ukaota yule nyoka hayuko kitandani au upo naye tu umekaa sehemu na yeye yuko pembeni amekaa kama rafiki yako fulani hivi. Sasa nataka nianze na ndoto hiyo ya kwanza. Ndoto ya kwanza ya kwamba umelala na nyoka kitandani inamaanisha kwamba katika ulimwengu wa roho yule nyoka ni alama tu, lakini ukweli ni kwamba ile ni roho ambayo ina uhalali na wewe na imefunga na wewe ndoa, kwa sababu kitendo cha yule nyoka kuwa kitandani maana yake tayari inaonyesha wazi kwamba kuna mahusiano, na lile ni jini mahaba au spiritual husband, ambaye maana yake ni roho ambayo imekuoa au umeolewa nayo au umeoana katika ulimwengu wa roho. Lakini unapoota ndoto unaona joka limekaa pembeni yako. Kuna wengine wanaota kabisa linakulamba. Okay? So ukiona liko pembeni yako limetulia, ni kama halina shida na wewe, ile moja kwa moja ni mizimu, ni roho ambayo moja kwa moja ni mizimu. Why ni mizimu? Kwa sababu mizimu ina tabia ya kuwakilisha wale waliokufa. Anaweza akawa bibi yako, babu yako. Umenielewa mpaka hapo? So menyoa yana tabia ya kupretend kama vile lina urafiki na wewe, kupretend kama lipo kwa ajili ya kukusaidia, lakini ukweli sio huo. Ukiona linaota linakulamba, ndo ile ile ambayo inamaanisha mizimu. Direct ni mizimu ya ukoo. Okay, sasa huu mzimu unaweza kuwa umekuoa au mzimu ambao una pretend kukusaidia tu. Na hii ndo sababu ya watu wengi kushindwa baadhi ya mambo. Unaweza ule mzimu ukawa na lengo la kukuzuia usisome, kuzuia usiolewe, manake limekuoa tangu ukiwa mtoto mdogo. Yaani ulipewa jina na mzimu ule ukapata uhalali. Kwa mfano kama bibi yako alikuwa mshirikina, moja kwa moja ukipewa jina la bibi yako, kama alikuwa mshirikina, ule mzimu lazima ukufuate wewe. Sasa ule mzimu unakuwa na majukumu tofauti tofauti kutokana na kile ambacho huyo bibi yako aliapa kuzimu au aliapa kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo ni moja ya ndoto ambazo kila mtu anapaswa kuwa nazo makini. Na ukiona ndoto kama hizo lazima make sure kwamba unaingia kwenye maombi, kwa sababu kama utazalau yatatokea yale yale ya Ayubu 33:14 hadi 15. Watu wengi wameharibu hatima zao kwa sababu walizalau ndoto, na ndoto ni sauti ya Mungu. Mara nyingi sana ndoto za maonyo ambazo hazikutishi lakini zinakufundisha kitu fulani zinatoka kwa Mungu, na Mungu anataka ufanye kitu, hakuoteshi tu ili uzione. Amina. Mungu aku.